Ladies and gentlemen, welcome back once again to Frontliner Analysis. And if you are watching us for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Now, my fellow Kenyans, things are now boiling nicely in Baringo County and Homa Bay County in Kasipul constituency, where two political parties in the Republic of Kenya are now busy struggling with their candidate on the ground to escape a serious embarrassment ahead of November by-election by being defeated with other political parties in the Republic of Kenya. And those political parties are ODM and UDA, where ODM are busy struggling with their candidate in Kasipul constituency in Homa Bay to escape a serious embarrassment under ODM party by being defeated with other political parties in the Republic of Kenya that have forced President William Samoei Ruto, who is the party leader of UDA, to convince Gideon Moi to withdraw himself from Baringo senatorial by-election so that UDA candidate can be voted for in Baringo County as the next senator, that have forced the resident and the supporters of Gideon Moi to stage a serious protest while demanding Gideon Moi to continue with the race that he started few months ago so that Gideon Moi can serve their interest at the senator of Baringo County. And before we proceed with this analysis, allow me to play for you some of the clips of the video on how things ended up in Baringo County, where people were spotted chanting "Ruto must go" while they were demanding Gideon Moi to continue with that race. And before you watch the video, ensure that you like the video. When you like the video, you automatically shows your support on what we are doing on this platform. Thank you so much for that support, and you can watch the video.
Kwamba Gideon ni seneta wetu, na nataka niseme ya kwamba niambie kina Kamket au viongozi hao wengine awachane na mandume ya Baringo Central. Hawa wandume wache walimane wenyewe. Mwenye watashinda huyo ni kiongozi wetu. Nyinyi msikuje kutupanga sisi kama Baringo Central.
Sisi tunajua kenye tunafanya kwa Baringo County, na Baringo County tuko mbele, na tumesema ya kwamba ni two term, na tunasema kwa president wetu wa Kenya, kama president wetu wa Kenya, wewe ni kiongozi wetu, na wewe tumesema ni two term, na tunakuomba ya kwamba wacha viongozi wetu ni sisi tunawachagua sisi wenyewe kama wananchi wa Kenya. Sasa president wetu tunakupenda na tunasema ya kwamba tuna elect Gideon Moi kama seneta wetu na tumekubali.
Sema mimi sina siongea hata mimi. Kumi bila.
Yetu tu tumeshangaa masaa inaenda, na mimi bado niko na imani kwamba Gideon Moi atakuja kupeana makaratasi zake, na kama hatakuja, nafikiri kama sisi kama wafuasi itabidi tumepeana makaratasi zake.
Yes.
Kama sheria inakubali, tutapeana makaratasi zake, kwa sababu hatuwezi wacha. Gideon Moi ni kingpin wetu wa Baringo. Na sisi kama watu wa Baringo tunaangalia mbele. Tunaona ya kwamba baada ya 2027 Mheshimiwa William Ruto ambaye tumekubali ni two term, akishamaliza yake 2032, kama Wakalenjin, kama Watugen wa Baringo, kama watu wa Baringo, tutakuwa na nani mwenye atatushikilia?
Yes.
Na sisi tumesema ni kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Gideon Moi atatushikilia baada ya William Ruto, kwa sababu hakuna vile tutasema ati tutangoja mtu mwingine atupange.
Yes.
Sisi kama watu wa Baringo hatuwezi kubali kupangwa.
Yes.
Ukiona wale watu nyuma yangu wote, wale wamekuja wote, hao lao mapikipiki, hawa watu wamejiorganize, wamekuja peke yao, hakuna mtu amelipa hawa wakakuja. Hawa watu wamekuja kwa upendo wa Mheshimiwa Gideon Kipsielei Moi. Na naamini kwamba Mheshimiwa Gideon hawezi tuaibisha, hawezi aibisha Baringo, kukaa huko na kutishwa huko. Yeye ni ndume na tumekubali yeye ni ndume, atatoka na atakuja. Tuko na imani hivyo wote kama mashabiki wa Gideon Moi.
Kabisa.
Ukiona wale watu wamekuja, hiyo ni kukuja kwa upendo. Watu wametoka kila mahali, Barwessa, huko Baringo North, Baringo South, Mogotio, Ravine, Tiaty, wote wamekuja hapa kwa sababu ya heshima na kwa sababu ya furaha na upendo wa Mheshimiwa Gideon Moi. So kwa sasa tutulie tunaposubiri yeye, naamini bado anapanga mambo yake ya kuleta makaratasi. Na kwa mashabiki wale wako hapa, tutulie wote. Na tuwe tayari kuescort mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Senator Gideon Kipsielei Moi. Na yeye ndiye atakuwa kingpin ya hii Baringo.
Yes.
Tumekaa kwa muda sana bila kuona maendeleo tangu yeye aende. Na lazima tukubali kwamba yeye ndio kingpin wetu, kwa sababu Mheshimiwa Gideon ni institution by himself, kwa sababu akikuja hii namna hii maendeleo yote inakuja. So umeona mambo ya stadium hapa?
Yes.
Stadium saa hizi wanataka kung'arisha kwa sababu ya nini? Mheshimiwa anakuja.
Yes.
So inamaanisha tukimchagua yeye, kama saa hizi wameanza kukuja hivi na hajakuja.
Yes.
Na tukimchagua, si kila kitu itafika Baringo?
Itafika Baringo.
Lazima tusimame na mheshimiwa wetu Gideon Moi mpaka achukue kiti 20.
So that is what is happening ahead of by-election that will happen next month on 27th, where only two political parties, famous one, popular one, are busy struggling on the ground with their candidate, and that is ODM and UDA, where in Homa Bay County, in Kasipul constituency, Raila Amolo Odinga have given his ODM leaders a serious order to make sure that Bobi Were, who is under ODM ticket, won that seat. Nobody should lie to you that Kasipul constituency, that if that boy lose, if Bobi Were lose, then things are not going to be okay with Raila Amolo Odinga, with him. No. If he lose, he will just be okay, but the person that will not be okay is ODM party leader Raila Amolo Odinga. And that is the reason why one day ago you saw Edwin Sifuna, Mbadi, Not Mbadi, Edwin Sifuna, Gladys Wanga, Ahmed Nasir, the governor of Mombasa, and among other ODM leaders campaigning for Body Were, who is going to vie for that seat using ODM party tickets to make sure that they won that seat to escape a serious embarrassment under ODM party ahead of that by-election. And that is the same thing that is happening in Baringo County and also in Mbeere North, because DCP party is giving these two parties a sleepless night. DCP and DAP, those parties are busy giving UDA party and ODM party a sleepless night ahead of by-election, where they know very well that if ODM will lose Kasipul constituency by-election seat, then it is going to be a serious embarrassment. Not for that candidate, but for party. Because Otete, that is Philip Aroko, is totally giving those people a sleepless night ahead of that by-election. And that is the reason why ODM team have united to campaign for that boy, because I know very well that if Philip Aroko and Body Were can be left alone to campaign on the ground without ODM giving a serious support to that man, Philip Aroko will want that seat early in the morning. Lakini saizi wanamwaga pesa so that they can maintain the popularity of ODM party in Nyanza region and the same also in UDA. And let me finish this analysis by asking you a simple question, the followers of this platform. Why is it that if Rigathi Gachagua meet with Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Justin Muturi, Mithika Linturi, Martha Karua, among other leaders that are planning to join opposition, they are being called tribalist leader? Gachagua himself is being called tribalist leader, but when William Samoei Ruto met with Gideon Moi, they call themselves brothers and sisters. How? I told you in this platform that all these politicians are tribal. It is only Rigathi Gachagua that is showing his tribalism in the public. Hajaficha. Hii mambo ya kuambia Matiang'i leta watu wako, huyu alete watu wake, is the same same strategy and trick that William Samoei Ruto is using. Amefanya Gideon Moi a withdraw huko ili wamuongeleshe alete watu wa Baringo kwa UDA ahead of 2027 election, but nothing else. Sasa huyo Gideon Moi pia akaona that why should I go for something that maybe sometimes I will lose rather than having something that is already on the table. Ameona hii ya table ni mzuri kuliko ile yenye wananchi wanaenda kumpea. By the way, angeenda tu achukue ile kiti. Because those people love Gideon Moi. Yani wamesema that if Gideon Moi will not take his papers there, then they are ready to take them there. Yani sasa, yani those are the only parties that are now having an headache. Because if they will not want those seats in those areas, that is in Nyanza region, Baringo County, Western region, then it is not going to be business as usual for those two political parties, because many people are not struggling for ODM tickets and also UDA tickets because of how those parties have been working with the people of Kenyans in different constituencies, wards, counties, and also places that ODM always occupy and UDA always occupy. And it is only happening because of bad leadership under those parties that have been witnessed for in the last 3 years or in the last many years that those parties have been in the public domain. Thank you so much, and let us meet in the next video. Bye bye.